Na leo hii tuko na jambo la maana katika bunge letu la Jacaranda. Leo hatupigi siasa, na hii bunge huwa tunasema ya kwamba hatuongeangi siasa, tunasaidia. Leo hii tuko na watoto wawili kwa hii bunge ambayo wanasoma kwa sababu ya watu wa nje, diaspora. Watatu ndio huyo amepatikana. Mtoto mwenyewe waka hapa, sitaongea sana, takuwa namuuliza one on one question, one on one, ajibu, ajieleza anatoka wapi na amekuja Nairobi kwa nani na anaenda grade gani. Tunaomba support ya wananchi. Twende kazi. Habari yako kijana?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Felix Onyango.
Felix Onyango. Ushago ni wapi?
Migori County.
Migori County. Mama yako?
Mama yako.
Baba yako?
Hapana.
Alienda wapi?
Alishakufa.
Ushakufa, si ndio? Hapa Nairobi umepatikana aje?
Hapa Nairobi huko ushago niko tu na mamangu.
Uko tu na mama yako peke yako.
Na kuna anko yangu yenye alikuwa anaishi huko Nairobi. Sasa alikuja huku kwetu akakaa na mamangu chini, ati nikuje huku Nairobi atanipeleka shule mpaka nimalize.
Ango yako ndiye alisema ukuje huku Nairobi atakupeleka kwa shule mpaka umalize.
Kama nakuja huku Nairobi, nilikuja hapa Disemba tarehe 1.
Disemba tarehe 1. Januari tarehe 1 ama Disemba?
Disemba.
Disemba tarehe 1.
Kama nafika huku Nairobi nikakaa, kitu ya kwanza nilipata kama hata hana hata bibi.
Ango yako hana bibi.
Alafu alikuwa ananiambia atanipeleka welding nifanye.
Atakupeleka welding ufanye.
Alafu nilikataa.
Wewe ukakataa kwa sababu unataka masomo.
Nataka nisome kwanza, alafu siku moja nikuwe na kitu.
Ulikuwa unataka usome siku moja pia wewe ukuwe mtu. Unatamani kusomea nini?
Nilikuwa nataka nisomee vitu tatu, lakini moja nilikuwa nafikira nilikuwa natamani nikuwe politician ama Kenya KDF ama daktari, hizo tu, lakini moja.
Politician, mimi naelewa kijana ako sawa, kwa sababu ukisomea law wewe ni politician, lawyer. Hiyo ni mambo ya law, na amesema anatamani asomee akuwe lawyer kwa siasa ama akuwe Kenya Defence Forces mwanajeshi ama doctor. That is good idea. Tuende kazi. Alafu kakuwa aje?
Nikakaa, alafu ananiambia anataka kunipeleka welding. Vile nilikataa, aliniambia nitafute means vile naweza kurudi huko ushago.
Ukakataa, akakwambia utafute means venye unarudi ushago, na yeye ndiye alikutoa ushago akakuleta. Na mama pia ni mgonjwa, ako kwa kitanda. Ajielewe.
Mgonjwa, ako na pressure.
Endelea.
Alafu nikakaa, vile aliniambia tafuta fare nirudi huko kwetu. Nikakaa, alafu nikaona bunge anaweza kunisaidia. Alafu nikakuja hapa.
Ukakuja kwa bunge.
Nikakuja kwa bunge. Nikaongea na watu hapa. Alafu wakaniambia nikae tu hapa watanisaidia.
Wakakuambia ukae tu hapa na ndugu yetu anaitwa Kennedy Songa Songa. Tutakusaidia, si ndio? Umekaa kwake for how many days?
5 days.
5 days ukiwa kwa Songa Songa.
Songa. Hizo kuna 3 days nililala nje, nilikosa pahali pa kulala.
3 days ulilala nje. Before ukutane na Songa Songa hizo siku 3 ukalala nje.
Before nikutane na Songa Songa.
Ulilala nje siku 3.
Siku 3. Alafu nikakuja hapa.
Ukakuja hapa. Alafu
Nilikuwa natamani wanisaidie.
Okay, huyu mtoto akiendelea kueleza hivyo, mimi pia ni mzazi. Niko na ile uchungu, pressure inaweza panda nianze kulia. Tuna request kwa sababu bunge la mwananchi haipigi siasa peke yake. For now tumemchangia 10,000. 10,700. Hiyo pesa inaweza kuwa tu pengine ya vitabu na viatu na uniform na chakula nyumbani. Na mnasikia Ya kwamba ushago mama yake
Wacha nitoe hiyo 300.
Jaza sawa. Mwenzetu amesema atajaza, na kijana amesema kule ushago mama yake ako kwa kitanda na ako na pressure. Kijana unaenda grade 9. Huyu kijana anaenda grade 9 ambapo ni form 1 anaenda kujoin, na mnajua kujoin form 1 wanaanza kujoin mwezi wa pili kama sijakosea, wameanza kujoin this month, lakini mwezi wa pili pia itakuwa sawa. So tunaomba wale ambao ni mashabiki wa Nuru Okanga, kwanza tunaenda kwa mashabiki, kwa sababu pia mimi niko na followers wengi na mashabiki wananipenda. Jinsi tulikuwa hapa last year but one, kama siasa imeisha, na nikawaletea hapa mtoto msichana, na huyo msichana akaenda Bungoma, ako huko boarding Moi Girls, na mtu mmoja kutoka US alinipigia nikiwa na Ken. Ken anaongea, anaambia Obiero ile kitu hii bunge inafanya. Jamaa rafiki yangu kutoka kule US alinipigia simu nikiwa pale, nikaita Ken, tukazungumza kwa urefu, akaniambia school fees ya huyo mtoto tumuachie, na huyo mtoto right now akifunga shule anaendanga kwa huyo rafiki yangu, kwake ni Bungoma, anaendanga kwa rafiki yake. Wakitaka wazazi, aidha Ken aende ama former president wa hii bunge anaitwa Nicholas ndiye anaendanga Bungoma. So mimi kama Nuru Okanga na request, kama nimenyenyekea, ukuwe upinzani, ukuwe kwa serikali, education is very important in community and education is key. Is a key. Sorry. Huh?
Uko sawa. Uko sawa.
Huh? So
Nani anacheka? Unajua kizungu iko sawa.
naweza sema kwa Kiswahili ya kwamba masomo ni kitu ya maana kwa familia. Watoto wanaposoma kwa jamii, wizi imepungua, ujambazi imepungua na ujinga imepungua. Na pia mtoto akisoma na akuwe daktari ataleta ajira kwa area, kwa sababu akiwa pale daktari na aandike mtu kwa boma yake amchungie ng'ombe, kuku, vitu kwa shamba, hiyo wizi imepungua. So mimi nikimalizia, ndio nipee ndugu yangu Kimbikimbi, ninaomba masapota wetu kutoka US, kwa sababu hii bunge sisi watu wale ambao wametumaintain, watu wengi wanafikiria ati ni wanasiasa ambao wanatumaintain. Wale watu wana maintain mimi Nuru Okanga ni watu kutoka US. US, wale masapota wangu kutoka US, kuanzia leo ile thao 10 na nitumianga, nitumie thao 9, thao 1 iende kwa huyu mtoto. Nimeomba for a big respect and for a big request, nimeomba masapota wangu wa US, Canada, China, Cuba, Angola, Cameroon, Nigeria, Ivory Coast, Addis Ababa, Kisumu, Kakamega, wote msaidie huyu mtoto ili asome. Namba ile mnaweza tumia ni 01 10 31 12 73. I repeat again. Listen carefully. Listen carefully. Number 01 10 31 12 73. Kennedy Songa Songa ndio sasa mzazi wa huyu mtoto. Na siku moja bunge la mwananchi wa Jacaranda ikumbukwe, kwa sababu leo hii tumeingia kwa kumbukumbu ya kuwa na watoto watatu ambaye huyu tunatarajia, tuko na imani ataenda boarding. Na tunaomba request kwa Babu Owino, wewe ni mchapakazi, huyu ndugu yetu ni mtoto mdogo anaenda kujoin. Tafadhali Mheshimiwa Babu Owino, hii ni request yangu, ona huyu mtoto unipigie simu, mimi nitampigia Babu Owino nikienda kwa nyumba, asaidie huyu mtoto ili masomo yake iendelee sawa sawa. I rest my case. God bless Kenya.